Mwakilishi wadi wa Ngaremara Peter Losu amesema jamii anayotoka ya Turkana kwa sasa inamunga mkono gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo, akidai kuwa ameonyesha nia ya kutimiza ahadi alizotoa kwa jamii hiyo, huku akikashifu wale wanaodai kumharibia jina, akisema kamwe hatarudi nyuma katika kutetea jamii hiyo sawa na watu wa wadi yake.
Your Excellency, nilikuja nikaambia watu ya kwamba hiyo ni porojo na wewe ni mtoto ya hapa, na ndio maana vile umeamua leo hii Mashujaa Day iwe Ngaremara, sisi tulifurahi sana kwa sababu tunajua kwamba kuna watu utakutana nao leo, kuna watu utawasaidia leo, na mimi najua kuna watu wamesaidika tayari. Empowerment ya Ngaremara kwa hii siku moja, Your Excellency, inapita. Nataka kuambia kwamba ile hewa ambayo pengine ilikuwa juzi, hiyo hewa imepita. Sisi kama jamii ya Waturkana tuangalie na macho yote mbili. Na sisi vile tulikubaliana, vile tulishikanisha wewe na Lowassa 2022, tukawaweka kwa pamoja na tukahakikisha ya kwamba umepata kura. Your Excellency, hiyo kura ambayo tulikupatia 2022 imeongezeka, hata si vile ilikuwa wakati hiyo, saa hii imeongezeka. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Waturkana nataka kuambia sisi hatuna shaka na wewe. Na Your Excellency, sisi tunajua kwamba yale ambaye wewe uliweza kujadili na kukubaliana na jamii, wewe umefanya 90%. Umefanya 90%. Na najua kwamba Your Excellency, hata mahali kidogo ambaye imebaki, Your Excellency, utafanya within a month. Najua kwamba ile ahadi kidogo ulikuwa nayo kwa jamii utamaliza. Kwa hivyo Your Excellency, nataka kuambia kwamba hii porojo ingine na yakaya Bunuwasi watu wanapiga kwa street ya Isiolo ya wapi, ya kusema mimi ndio naletanga mambo ya jeshi, mimi ndio nasimamishanga jeshi. Kuna wengine wamekosa kura, kuna wengine wamekosa namna wanaweza ongea wasipoongea mambo ya jeshi. Ni kama ile na sadiki yetu ya kanisa ya watu wa Katoliki. Najua si watu wa Katoliki tukiingia kila Jumapili lazima tuimbe na sadiki. Hiyo kwetu ni norm. Hiyo lazima tuimbe na sadiki. Sasa kuna wengine mmezima kamera, nitaongea hata mkizima. Nitaongea tu hiyo na sadiki hata mkifinya. So Your Excellency, kuna watu ambaye kila wakati wanasema sisi tunasimamisha jeshi. Sisi tunaongea na mambo ya jeshi kila siku. Hiyo ndio kitu ambayo wanakuja kudanganya jamii ya Waturkana. Na juzi tukiwa Epidin Kainuk niliwaambia mara hii kiongozi yeyote ambaye anahitaji jamii ya Waturkana ni lazima tujue amefanyia nini. Kwa hivyo Your Excellency, sisi kama jamii tuko pamoja na wewe. Mtu asikudanganye, mtu asitumie ile nafasi kidogo. Nataka kuambia Your Excellency, ile porojo watu wanaongea, na ndio niliwaambia hata juzi wakati ya Kainuk. Niliwaambia kwamba mara hii ile kitu takusaidia wewe kama mwanasiasa katika jamii yetu ni kwamba umefanyia nini jamii. Na wewe Your Excellency, we don't doubt your capacity. Umefanya kiwango sisi tulikuwa tunahitaji kama jamii. Your Excellency, sasa hivi nikiwa naongea hivi, jamii ya Ngaremara wanafurahi kwa sababu Yesu kutoka hapo. Nataka kama nasikize hii, si wewe. Kwa hivyo Your Excellency, ile madam uliandika hii CD tangu uhuru hawajawahi pata, hata wakati yangu na ndugu yangu Doyo tuliandika andika kidogo ile ya kwangu kwa ukuta. Lakini Your Excellency, serikali yako leo imeajiri hawa madams on permanent and pensionable basis. Your Excellency, tunashukuru sana kama jamii ya Waturkana. Na nafasi zingine ambayo tumepata technical position, nafasi ya County Public Service Board, Your Excellency, sisi hatujawahi pata katika kaunti ya Isiolo. Tumepata katika uongozi yako. Nafasi ya sisi, Your Excellency, tumepata kwa uongozi yako. Nafasi ya Chief Officer, Your Excellency, tumepata kwa sababu ya uongozi wako. Nafasi ya environment, ya agriculture tumepata kwa sababu ya uongozi yako. Your Excellency, hiyo umefanya kama mtoto wa kwetu. Kwa hivyo Your Excellency, unajua hata wakati mwingine mama na mzee wanakozananga kwa nyumba, wanang'ang'ana mangumi. Lakini wakati wanatoka nje majirani wakiona inakaa kama ni kitu ya kawaida. Ile wazee wako hapa wanaelewa mimi nasema nini. Kwa hivyo Your Excellency, hii nyumba ni mimi na wewe na wengine. Kwa hivyo watu wasichukue ile mkorogano ya juzi waone kana kwamba jamii ya Waturkana haiko pamoja na wewe. Nataka kuambia kwamba Ile mkataba tulikuwa na wewe na Lowassa ya miaka 10, Your Excellency, sisi kama jamii ya Waturkana tuko hapo. Your Excellency, kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu pengine hatuna muda ya kuweza kuongea. Your Excellency, maendeleo yako kutoka mambo ya maji, kutoka mambo ya barabara, kutoka mambo ya bridges, kutoka mambo ya education ya ECD, Your Excellency. Ile mahali umepita yote kutoka kiwanja, hiyo area yote, hiyo belt yote mpaka Ngaremara, Your Excellency, tuko na ECD 3 ile umejenga kwa serikali yako. So Your Excellency, umefanya kiwango ambaye mwingine hakufanya. Ile maendeleo umefanya Your Excellency kwa miaka 3. Ndugu yangu Doyo ako hapa, ndugu yangu Kuti ako hapa. Hata kama yuko hapa anasikia, atasikia baadaye. Hawajafanya ile kiwango umefanya kwa miaka 3. Kwa hivyo Your Excellency, nakuambia kwamba feel comfortable na jamii ya Waturkana. Jamii ya Waturkana ni mandugu zako. Kwa hivyo uondoa wasiwasi. Kama kuna wengine pengine walikuwa wanaeneza fitina kidogo kidogo, kujaribu kutenganisha wewe na jamii ya Waturkana, jua ya kwamba sisi kama jamii tumesema wewe ni two term na hakuna mtu atakutisha. Na ile kiboko tulitumia juzi, tunaongeza hata mkono ingine inashika inachapa mzuri. Kwa hivyo Your Excellency, chunga watu wasikutishe tishe kwa barabara hapo. Oh, sijui yuko mtu anatumia jeshi kujaribu kutisha naye watu. Hakuna mtu anakutisha Your Excellency. Nikimaliza Your Excellency, kuna mambo ya land. Sisi tunahitaji uingilie mambo ya land. Kuna wazee wa Atani hapa, kuna watu ya Ltungai, kuna watu ya Zebra. Your Excellency, kuna shida mahali. Mimi ningeomba mambo ya land, uangalie mambo ya land Ngaremara. Mambo ya land Ngaremara iko na shida. Nilikuambia juzi hapa Atan kuna area kubwa ya grazing ya wazee ya watu ya Atan. The remaining area iliandikwa kitu. So tunahofia kwamba watu wanaweza kuwa squatters kama hatutakuwa na community land. Na sisi ni jamii ya wafugaji ambaye tunafuata ng'ombe, mkia ya ng'ombe na nini, hatujui mambo ya ukulima. Kwa hivyo Your Excellency, kuna mahali tumetenga hapa area na Kuprak. Tunaomba serikali yako iweze kutufacilitate tuweze kutengeneza community land ya Ngaremara, Your Excellency. Inaunganisha sisi na watu wa Gotu. Kwa hivyo Your Excellency, hizo ndio baadhi ambayo vitu ambayo tunahitaji. Your Excellency, kwa mambo ya barabara, kwa sababu najua leo ni opportunity ya Ngaremara hii. Wacha tuseme tu ya Ngaremara peke yake, wale wengine wakiongezea hao shauri yao. Hii kwetu hapa ndani ya Ngaremara, Your Excellency, kila mahali ni bisutu mjinga. Tunashukuru kwa serikali yako. Baadaye ukiongea, angalia hii shule kutoka pale mpaka juu. Ni serikali yako ndio imeweza kufyaka. Au ungeona class ukiwa hapa. Tuliweza kufanya na project ya Floka, tukaweza kutoa hii bisutu mjinga. Your Excellency, tunaomba tena hata zaidi project nyingine ikuje iweze kuondoa bisutu mjinga ndani ya Ngaremara, kwa sababu ukiangalia Ngaremara sasa hii haikai kama ni town, inakaa kama ni kichaka. Kwa hivyo tungeomba serikali yako uingilie kati tena hiyo mambo ya kutoa bisutu mjinga na pia mambo ya kufungua barabara. Your Excellency, this financial year, Your Excellency, naomba uongee na watu wetu ya road kidogo, wafunge macho pande nyingine. Hii Ngaremara tufungue barabara, at least tuwe na access roads kwa area ambayo imepimwa. Your Excellency, ingine watu wetu wamekaa kwa amani. Kwa mambo ya wizi, Your Excellency, tunajua kwamba kuna mkorogano kidogo, lakini mimi nataka kuomba watu wetu, jamii zetu, kwa sababu sisi ni watu ambaye tuna champion mambo ya amani. Tukiwa na Mheshimiwa Lemantile, Mheshimiwa Nicholas Lorot, Mheshimiwa kutoka Archers, Mheshimiwa Kelvin Lemantan, sisi ni watu ambaye tunahubiri amani. Mheshimiwa Gavana, tungeomba hii vitu juzi ilikuwa inaendelea pande hii ya juu, Your Excellency, sisi hatupendi. Tunataka watu wetu waheshimiane wakiwa wanaishi katika Isiolo. Na pia majirani wetu ambaye wako katika Samburu County, Marsabit, tungeomba pia tuweze kuheshimiana na wao. Kwa hivyo sisi tunakushukuru Your Excellency na tunakuambia karibu Ngaremara, hapa ni nyumbani, usiku na mchana, tembea kifua mbele, kuna kitu unaogopa.
Kwa sababu mimi najua leo sio wakati ya siasa, lakini kwa sababu mimi ni mwanasiasa, nataka kutupa tu moja niseme, sisi kama wakaaji wa Isiolo, sisi kama wafugaji, hii serikali ya William Ruto ni serikali yetu na tutaipigia kura 100 plus 1%. Tuko pamoja hapo?
Nakubaliana na mimi? Nione mkono ya Ruto, nione mkono ya Ruto huko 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 huko. Hiyo imetosha sasa. Sasa mimi nataka kwa heshima na adhima mupatie county commissioner nafasi.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.